Wiki mbili zilizopita kule nchini Rwanda kulifanyika tamasha kubwa sana la Giants of Africa ambalo ni shirika binafsi linalojihusisha na kuelimisha, kuwafikia na kuwasaidia vijana wa Afrika kupitia mpira wa kikapu, basketball. Na shirika hilo lilianzishwa rasmi mwaka 2013 na mpaka sasa limetimiza umri wa miaka 20. Sasa mwaka huu mwezi wa 8 kule nchini Rwanda palifanyika tamasha la siku 6 kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 19 mwezi wa 8, na ilifanyika kama anniversary ya kusherehekea miaka 20 ya tamasha hilo la Giants of Africa. Tamasha hilo pia kwa mwaka huu limehusisha pia performance za wasanii wakubwa kutoka nchi mbalimbali za Afrika, na baadhi ya wasanii hao ni kama vile Davido, Diamond Platnumz, Tyla, Bruce Melodie na Tiwa Savage. Diamond Platnumz ndo alikuwa wa kwanza kuperform tarehe 13 na show yake ilikuwa kali, nafikiri sote tuliona na uwezo wake pia tunafahamu. Na Davido aliperform siku ya mwisho ya tamasha hilo na uwezo wake pia tunaujua, sio kitoto. Sasa kabla ya show ya Diamond Platnumz na Davido, wote walionana na rais, na Diamond Platnumz alikutana naye nyumbani kwake. Tuliona kwenye video clip iliyokuwa inasambaa mitandaoni ikionyesha wakisalimiana na yeye Paul Kagame, mke wake pamoja na watoto wake wengine waliokuwepo hapo karibu. Lakini pia Davido alifanya hivyo hivyo tarehe 18 kabla ya show yake ya tarehe 19, na alikutana pia na rais huyo wa Rwanda Paul Kagame. Lakini yeye Davido alikutana na Kagame ofisini kwake kabisa pale Urugwiro Village, ambapo hapo ndipo the office residence of President of Rwanda. Na Davido alipiga picha pia na Kagame kama alivyofanya na Diamond Platnumz, na Rais Paul Kagame aliposti picha hizo alizopiga na Davido kwenye peji yake ya Instagram, lakini hakufanya hivyo kwa Diamond Platnumz. Yani Kagame hakuposti picha yoyote waliopiga na Diamond Platnumz, na badala yake Diamond Platnumz ndo aliposti picha hizo. Sasa niko hapa najiuliza, je, ni inamaanisha kwamba Diamond Platnumz ni mdogo sana kwa Davido au haina maana yoyote? Paul Kagame aliamua tu kupost ama vipi? Comment yako ni muhimu sana wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wa Jof Info TV. Drop comment yako hapo chini, nitaisoma tuone kipi ambacho unafikiria wewe na unauwaza kuhusu hiki ambacho alikifanya Davido, Diamond Platnumz pamoja na Paul Kagame.